Ewe dada yangu, jiepushe sana kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala leo hii, lianna man asa Allah fi yawm al-eid fakaannama asahu fi yawm al-eid, kwa sababu anayemwasi Allah subhanahu wa ta'ala siku ya leo ya Eid ni kana kwamba anamwasi Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Ikhwa alkiram, ibadallah, ijtimauna hadha, mkusanyiko wetu huu ya ikhwa alkiram, yudhakiruna wukufana amama rabbina, unatukumbusha kusimama mbele ya Mola wetu Allah subhanahu wa ta'ala. Mkusanyiko huu tulionao hapa si kwa ndoa nzima wala si Dodoma nzima, lakini kwa uchache tulionayo tukumbuke kuna siku tutakusanywa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu al-Mawla jalla fi ula, yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin, siku ambapo watasimama waja wote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wayaqulu aidha, na anasema subhanahu wa ta'ala, yawma idhin yattabi'una ad-da'iya la 'iwaja lahu wa khashat al-aswatu lirrahmani fala tasma'u illa hamsa yawma idhin la tanfa'u ash-shafa'atu illa man adhina lahu ar-rahmanu wa radiya lahu qawla. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema yawma idhin, siku hiyo, yattabi'una ad-da'iya, waja watu watamfuata muhitaji, la iwaja lahu, hana kupindapinda, bimaana anaenda kule alikoitwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa khashat al-aswat, na sauti zote zitakuwa chini, hakuna atakayezungumza mbele ya Allah tabaraka wa ta'ala. La marus wala rais, hakuna mwongozo wala aliyekuwa anaongoza, wote tutakuwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa khashat al-aswat lirrahmani, watu wote watanyamaza, waliokuwa wanaongea sehemu mbalimbali watanyamaza. La tasma'u illa hamsa, hautasikia isipokuwa ni nyayo tu zinapotembea, hautasikia sauti ya mtu yoyote, kwa sababu wanamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, hawajui watafanya nini na Allah subhanahu wa ta'ala. Yauma idhin, siku hiyo, la tanfa'u shafaa, hakuna atakayenufaishwa na shufaa ya mtu yoyote, ombezi wa mtu yoyote, illa man adhina lahu rahmanu, isipokuwa yule ambaye ataidhinishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuwaombea wengine, waradhiya lahu qawla, na akaridhia kauli yake, kama ilivyothibiti katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ana shufaatul udhma. Kwa hiyo hakuna ambaye ataokoka isipokuwa yule ambaye ametenda matendo mema, vile vile akaombewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na Allah akaridhia kauli yake. Tubu ila Allahi wa antum muqinuna bil ijaba.